Imejiunga na mfumo wa serikali wa ukusanyaji mapato unaitwa GePG. Ni maarufu sana. Serikali imetengeneza mfumo maalum, mtaalamu wetu ataeleza kwa urefu zaidi. Lakini kwa ufupi ni kwamba katika jitihada moja za kuboresha utaratibu wa kukusanya mapato ni kwamba sisi kama Bodi ya Mikopo kama tunavyotakiwa pia kisheria, kwa sababu mfumo huu upo kisheria, tumekamilisha na sasa utaratibu wa kukusanya mikopo unaweza kufanyika kupitia katika mfumo wa GePG, na tumekamilisha tangu mwezi wa Disemba kwa majaribio, na sasa hivi mfumo na utaratibu unafanya kazi rasmi. Kwa hiyo kwa mfumo huu sasa, baada ya kuwa umekamilika kama tutakavyoelezwa, ni kwamba waajiri na wanufaika wote kwa pamoja wanapaswa kufanya mambo kadhaa tofauti na siku za nyuma, na huu ni ujumbe muhimu sana. Moja, wanatakiwa kupata kumbukumbu namba. Hii maarufu sana inaitwa control number, ambayo inapatikana pia sasa hivi kwenye statement zetu za mikopo, inaitwa ankara. Mtu akipata statement chini pale inamuonyesha control number ili aweze kufanya malipo yake kwa njia ya benki au kwa njia ya simu ya mkononi. Kwa hiyo mtaona siku za nyuma ilikuwa tunaweza kulipa tu kupitia kwenye benki, lakini kupitia katika mfumo wa serikali wa ukusanyaji mapato sasa walipaji wetu ama akiwa ni mnufaika mwenyewe au mwajiri wanaweza wakafanya malipo kwa njia ya simu. La kwanza. La pili ni kwamba namba za kumbukumbu za wateja zote hizi control number tayari zinapatikana katika tovuti yetu ya www.heslb.go.tz tunaandika. Kwa hiyo mtu yeyote mwajiri akienda kwenye tovuti yetu au mnufaika ana uwezo wa kupata ile control number yake ili anayotakiwa kuitumia, kwa sababu lazima itakuwa ni swali kubwa kwamba control number hii inapatikana wapi? Inapatikana kwenye tovuti, ukiingia mule utaweza kuipata. Kwa hiyo kama ambavyo mwakilishi wa Wizara ya Fedha atafafanua ni kwamba mfumo huu kwanza unaongeza uwazi wa kukusanya mapato, na ndio maana serikali imeunda, na utaongeza ufanisi na kuondoa changamoto zilizokuwa zinawakuta wanufaika wetu wakati wanalipa, lakini pia itatufanya na sisi kupata takwimu kwa wakati unaotakiwa, inaitwa real time data, badala kulinganisha na mfumo wa zamani ambapo ilikuwa inachukua muda mrefu sana kupata hizo taarifa.
Imeanzisha mfumo unaojulikana kama Government Electronic Payment Gateway, kwa kifupi GePG, ambao lengo kubwa la mfumo ule ni pamoja na mambo mengine kurahisisha namna ambavyo walipaji wa huduma za serikali wanalipia huduma zao. Na inavyofanya kazi inarahisisha kwa kuhakikisha kwamba mifumo yote ya taasisi zinazotoa huduma za umma imeunganishwa na hiyo gateway, hiyo GePG. Na baada ya kuunganishwa, sisi walipiaji ambao ni wananchi tunapokuwa tunalipia huduma za umma, inakuwa ni rahisi sana sisi kulipia huduma zetu. Na kikubwa inachokifanya ni kwamba taasisi ikisha kufanyia tathmini na ikakupa ankara unaotakiwa kulipia, kama ambavyo Loan Board wametupitisha sasa hivi, wakishakwambia unadaiwa shilingi ngapi au unatakiwa kurejesha kiasi gani, basi mfumo ule unakuwezesha kuweza kufanya hayo marejesho kwa njia nyingi sana za kulipia, kwa sababu mfumo ule tayari umeunganishwa na njia nyingi za kulipia. Njia hizo ikiwemo mabenki, ikiwemo mitandao ya simu, sawa, lakini ikiwemo pia na chaneli za mawakala ambao zimeunganishwa kwenye mfumo kupitia kwenye benki tulizonazo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba faida nyingi ambazo tunakuwa tunazipata sisi tunaolipia huduma za serikali, badala ya kuwa na njia moja tu ya kulipia huduma zetu, kama ambavyo mkurugenzi wa bodi ametupitisha kidogo. Zamani ilikuwa lazima tupite kwenye kaunta ya benki, lakini kwa kuingia kwenye mfumo huu wa gateway, taasisi zetu zinaweza malipo yake yakafanyika kupitia njia nyingi sana za malipo. Kwa mfano, benki inakuwa sio lazima tu uende kwenye kaunta, njia nyingine zote walizonazo benki pia unaweza ukafanya malipo. Kwa mfano, unaweza ukalipa ankara kwa kutumia mfumo wa kuhamisha fedha wanaita electronic fund transfer, TC au Swift. Lakini unaweza ukalipa pesa pia kupitia kwa mawakala wa benki. Unaweza ukalipa pesa kupitia kwenye mitandao ya simu kwa njia ambayo ni rahisi sana. Sasa hivi ukiingia kwenye mtandao wote wa simu ukaenda nyota 150 nyota ukaweka namba mtandao wa simu, kama ni Voda 00 leli, kama ni Tigo 01 leli na mingine yote, unaweza unakutana na menu inayosema lipa bili. Baada ya kuingia tu kwenye menu hiyo, Unakuta kuna menyu maalum imeandikwa malipo ya serikali. Sasa ukishachagua tu ile menyu ya malipo ya serikali, itakuletea menyu inayokuambia ingiza kumbukumbu ya malipo. Sasa pale ndio unaingiza control number au kumbukumbu ya malipo ambayo unaipata kwenye taasisi. Mkurugenzi wa bodi ameizungumzia hapa. Kwa hiyo loan board wakishakupa ile namba ya kulipia, sehemu ukienda ukaweka pale sehemu ya kuingiza kumbukumbu namba, utaweza kulipa malipo muda ule ule na utapata taarifa za kukamilika kwa malipo yako pale pale. Na tumechoongeza zaidi ni kwamba moja ya taarifa unazopata baada ya kulipia huduma hizi, unapata tayari stakabadhi ya kielektroniki ambayo itakwambia kabisa umelipia bodi ya mikopo kiasi kadhaa kwa kumbukumbu namba fulani. Ile inakusaidia hata ukipoteza stakabadhi ambazo zimetolewa kwa hati miliki, unaweza ukaitumia ile kuweza kueleza au kuthibitisha malipo ambayo tayari ulishalipa.
Ni kwamba ulipaji umekuwa ni rahisi zaidi kwa wanufaika wetu wa mikopo, kwamba hicho kipindi cha nyuma ulikuwa unahitaji kwenda bank kulipa, unaita deposit slip hapa, unakuwa issued na manual receipts ambayo ilikuwa inakuwa ni usumbufu kwa walipaji. Lakini sasa hivi ule mwanya wa kulipa kiurahisi zaidi ume na mfumo wa ulipaji wa malipo ya serikali ambao ni GePG. Na hata haya ili ongezeko la makusanyo la bilioni 94 kwa nusu mwaka limechangiwa na huo urahisi wa wateja wetu kulipa. Kwa hiyo sasa hivi ukihitaji kulipa, ukienda kwenye website utakuta either unaweza ukaresearch jina lako kwa kutumia form 4 index number au jina. Ukishaona ukiona ile control number, ukilipa benki moja kwa moja, sisi ile pesa tunaipata instantly. Nadhani Basile hajasema, lakini it doesn't take even a second. Tutakuwa tumeshaiona pesa yako na individual ledger yako ambayo ni statement yako imekuwa updated, na tunaweza tukakutumia instantly kwa email au kwa namna yoyote ambayo utakuwa umewasiliana na sisi. Kwa hiyo sisi rai yetu kwa stakeholders mlioko hapa, mabenki na waandishi wa habari, mtufikishie huo ujumbe kwamba ukitaka kulipa sasa hivi deni la mkopo huhitaji kwenda bodi ya mikopo au benki. Unahitaji tu kuwa na kumbukumbu yako ambayo ni control number na inapatikana kwenye tovuti ya bodi ambayo inapatikana kiurahisi zaidi.